Yenye hakuzaliwa nayo.
Wakamwekea. Nikaa venye nilimzaa kulia, sasa venye walimbeba juu wamchape mchape, nikaa walinitafia na mguu.
Oh, venye huu wanachapa ndo walie.
Kagundua tena shingo iko na shida, lazima nianze therapy.
Okay.
Sasa hapo ndio nilisema nitatafuta kazi ndio mtoto aendelee na hiyo therapy. Kutafuta kazi, unaona ukiachia mtoto
Saa hii, tuseme saa hii, ni nini ina happen ndio ako hivyo?
sasa anataka kulala, alafu maybe anasikia uchungu kwa amekaa sana bila kufanyiwa massage.
Lakini akilala analala tu vizuri. Karibu kwa show. Kabla tuendelee, nataka ujitambulishe, tuambie majina ndio tuweze kuendelea.
Asante. Naitwa Miriam Achieng' Otieno from Kisumu County.
Okay. So Miriam, imekuwaje maisha yako? Juu kulingana venye tunaona saa hii haiko sawa, lakini kwanza tuelezee imekuwaje.
First, I'm educated girl. Nilisomea mwalimu lakini sijapata kazi mahali bado. Kutoka hapo, kutoka college nilipatana na kijana
Ulizaliwa wapi?
Kisumu County.
Na ulijipataje sasa Nairobi?
Nairobi nilikuja kutembelea anko yangu. Nikakaa na yeye for one year. Kutoka hapo nikakuja kupatana na bwanangu.
Au unaweza tuelezea sasa hapo kutoka hapo ilikuwaje?
Kutoka hapo nikaenda tukakaa na yeye for one year. Nikakuja kupata mimba na yeye. After that nikakuwa na shida kwa delivery. Sasa venye nilitoka labor sikujua mtoto anaweza kuwa na shida. Sasa kufika one month mtoto ndio nikagundua mtoto ako na shida. Akaniambia lazima mtoto afanye.
Shida ya delivery ilikuwa gani?
Nilikuwa na pain for 4 days, damu ndio ilikuwa inatoka.
Ukaenda hosi?
Nikaenda hosi, nikamaliza 4 days hapo pia. Wakaniambia ikifika 5 days sasa watanipeleka CS. But Mungu alinisaidia sikuenda CS. Kufika asubuhi damu iliacha kutoka, hiyo maji ndio ilitoka, nikazaa. Kutoka hapo wakanipeleka Pumwani na mtoto, nikaka Eagle, ilikuwa private.
Ulijifungulia wapi? Okay.
Kutoka hapo wakanitransfer to Pumwani, nikakaa hapo wakiweka mtoto kwa oxygen. Nilikaa hapo for one week and a half. Kutoka hapo nikakuja nyumbani. Kufika kwa nyumba tukakaa one month, sikujua mtoto ako na shida. So after one month kupeleka mtoto first clinic, wakaniambia mtoto ako na shida kwa mguu kwanza, alikuwa na dislocation kwa mguu.
Yenye hakuzaliwa nayo.
Wakamwekea. Nikaa venye nilimzaa kulia, sasa venye walimbeba juu wamchape mchape, nikaa walinitafia na mguu.
Oh, venye huu wanachapa ndo walie.
Sasa hapo wakamwekea bandage, nikakaa hospitali one month tena, akakuwa na yeye akakuwa sawa.
Na yeye tu.
Kukuja tena wakaniambia mtoto after 3 months wakaniambia shingo sasa lazima afanyiwe therapy. Sasa kutoka hapo kwa mzee hakuwa ananisikiza, nikaamua kutafuta kazi. Sasa challenges yenye nilikuwa napa, hakuwa anataka, yani alisema hiyo pesa ni mingi haiwezi toa.
Mzee hakuwa anafanya nini?
Sasa ilinibidi nitafute kazi ndio
Pesa ya matibabu ya hosi.
ya therapy sasa.
Okay. Mlitoka hosi, hujatuambia kutoka hapo.
Kutoka hosi, si nimekwambia kutoka hosi nilikuja kwa nyumba.
Okay.
After one month nikapeleka mtoto clinic, wakagundua mtoto ako na shida kwa mguu, wakamfanyia First aid, wakamwekea bandage.
Yeah.
After 3 months tena nikapeleka mtoto hospitali, wakagundua tena shingo iko na shida, lazima nianze therapy.
Okay.
Sasa hapo ndio nilisema nitatafuta kazi ndio mtoto aendelee na hiyo therapy. Kutafuta kazi, unaona ukiachia mtoto mtu yeye pia anataka umlipe, na pesa yenye nilikuwa napata ni kidogo, ilikuwa 8000 na mtu wa therapy anataka 7800
Per month.
per month. Sasa ilinibidi niache hiyo kazi nianze kupeleka mtoto kwa kanjo, lakini hapo ukienda unapata line ni kubwa, unaweza enda ukose kufanyiwa hiyo service, tena urudi uende kesho tena hivyo. Sasa kwa naona kama naweza pata usaidizi mahali, hata mwenye atanitolea tu half of the money, nitafutie half ili mtoto aendelee na therapy.
Sasa alienda mwisho lini?
Alienda mwisho, ilikuwa date first
First of March.
of this month.
Okay. Na anafanga kwenda
Twice in a week.
na ile situation sasa ilikuwa before sasa baba yake aende ilikuwa gani?
Alikuwa na bibi mwingine before niende hapo, but sikumpata. Sasa bibi alienda na mtoto wake. Sasa kwenda na mtoto wake, akipigiwa simu anaona yule ndio mtoto, huyu anaona kama sio mtoto. Unaweza pata huyo bibi anatusi mtoto, mimi nikitusi mtoto wao anaona mimi ndio niko na shida, anaanza kugombana, anasema nitoe mtoto nipeleke penye naweza mpeleka. Sasa ilibidi nipigie huyo anko yangu akuje anitoe huko, na alikuja tukakuja na yeye huko.
So huwa unakaa tu na yeye hapo kwa nyumba. Na saa hii tuseme saa hii ni nini ina happen ndio ako hivyo?
Sasa anataka kulala, alafu maybe anasikia uchungu kwa amekaa sana bila kufanyiwa massage.
Lakini akilala analala tu vizuri.
Kulala nalala vizuri, kukula na kula.
Anakula nini?
Anakula anything. Hata ugali anaweza kula.
Oh, hana shida ya kukula. Na apart from wewe venye umemshika, ni position gani ingine unamweka?
Naweza mweka hata akikaa hivi, lakini lazima usupport.
Hapo. Hebu achilia kidogo. Oh, okay. Pole mama. Unaona at least yeye mgongo ina shida. Shida ni shingo.
Ni shingo tu.
Walikwambia sasa hivi kama ni hiyo therapy mnafanya for how long?
Hawakuniambia but waliniambia wanaweza enda hadi mwezi wa 8.
Hadi akuwe sawa. Na kuna age ikifika hafai kufanyiwa. Walikwambia
Waliniambia saa hii ndio kuzuri kufanyiwa cause bado ni mdogo. Akifika 3 years itakuwa ngumu cause sasa mfupa itakuwa imekomaa.
umejikaza. Ako how old sahi?
Saa yako 9 months.
Na babake huwa mnaongea?
Tukiongea anarusha rusha maneno, sasa niliacha kumuongelesha. Hata saa hii kuna barua ya mtoto anamezanga dawa, alikatilia hiyo barua na siwezi pata hizo madawa
Barua ya
ya hospitali.
yenye mtoto aliandikiwa?
Tulienda kuona neurologist Nairobi Hospital, wakatuambia lazima tu, in case there is damage in brain, inafaa tutumie hizo madawa kwa sababu walipata ka kuna damage in brain kidogo tu. Sasa waliniandikia dawa zingine hapo, na hizo madawa huwezi enda kwa chemist bila hiyo barua, hutapewa. Sasa alikatilia hiyo barua, sasa hii siwezi pata hiyo madawa na tena pesa.
Na saa una manage aje sasa saa hii na yeye?
Sasa tuko tu hivi, siwezi nunua dawa, hawezi fanyiwa therapy kwa sina pesa.
Ni sawa mama, itakuwa sawa, maana ni tamanio la mzazi kuona mtoto ako healthy. He's just a handsome boy, lakini shetani hana mamlaka. Huyu mtu huyo atakuwa sawa na in no time, mi najua as long as pesa itapatikana ya therapy, si anarudi tu vizuri. Tushinda tu ni hiyo, akifanyiwa therapy then is okay. Kama anakula vizuri everything, then atakuwa sawa. Ungetaka kuambia mtu anakuwatch nini?
Naweza mwambia tu wenye wataniona kama wanaweza nisaidia tu kidogo nipate pesa mtoto aendelee na therapy na nitashukuru.
Therapy pekee na kazi.
Labda pia kazi.
Sasa shida ukiwa kazi ukiwa una venye unaweza mwacha,
Lazima nitafute mwenye atabaki na yeye.
kitu itakuwa sawa. Kwa mtu anakutazama na maybe Mungu afungue njia, wanaweza kupata na wapi? Namba nini?
Namba ni 07 07 17 91 11.
Okay. Itakuwa sawa mama. Mungu atafungua njia na mtoto atakuwa sawa. Wacha tusikae sana juu pia anataka kulala, ndio alale. So asanti sana na ubarikiwe.
Pia.